Mpira ni ajira, mpira ni biashara, pia mpira ni burudani. Na hii ni Kikora Media. Na hapa nipo katika ukumbi wa The Wallet. Huu ni ukumbi unaopatikana mkoani Kigoma katika barabara ya Lumumba. Na hii ni Premier Sport. Hili ni duka linalojihusisha na uuzaji wa vifaa vya michezo. Karibu ndani tukajionee zaidi. Uko na mimi mtangazaji wako Daudi Julius. Na duka hili limesheheni vitu mbalimbali kama unavyoona mtazamaji. Kuna jezi, kuna mipira, kuna viatu, vitu ni vingi na vitu vinapendeza katika duka hili. Ndugu mtazamaji wa Kikora Media, kama nilivyokueleza hapo mwanzo, na humu ndipo ndani ya duka la Premier Sport. Hivi ni vifaa vinavyopatikana katika duka hili, na hapa niko na Zainabu, mhusika wa hili duka, atatueleza machache kuhusiana na hii biashara yake ya vifaa vya michezo. Dada Zai,
Eh.
kwa nini duka lako liamua kuliita jina la Premier Sport na sio majina mengine?
Okay. Duka langu nimeliita Premier Sport kwa sababu bidhaa zangu nyingi zinahusika na michezo.
Ndio.
Ndio maana nikaamua kuita Premier Sport.
Mara nyingi tumezoea kuona haya maduka ya vifaa vya michezo wanaoanzisha mara nyingi wanayapa majina yao, mfano Aishi Sport, Daudi Sport na maduka mengine mengine, lakini kwako wewe imekuwa tofauti. Kwa nini wewe uliamua kuliita jina lako jina la Premier Sport na sio Zainabu Sport?
Niliamua kuita Premier Sport kwa sababu kwanza hii ni brand. Kwa hiyo hapo tunapozungumza Kigoma hii ni tawi. Kwa hiyo
Kumbe kuna makao makuu, hii ni tawi.
hii ni tawi. Kwa hiyo makao makuu yake yako Tabora.
Makao makuu yake yako wapi? Ndio. Premier Sport inajitofautisha vipi na maduka mengine ya vifaa vya michezo?
Tofauti ya Premier Sport na maduka mengine, duka langu mimi bidhaa zake ni bora. Bidhaa zangu ni bora, kwa hiyo hiyo ndo tofauti ya Premier Sport na maduka mengine. Nauza vitu OG.
Sawa sawa. Original.
Ndio.
Sawa. Lakini mara nyingi tumezoea kuona maduka kama haya ya vifaa vya michezo, mara nyingi wanaume ndio wanakuwa wanauza. Umeona? Lakini kwako imekuwa tofauti. Kwa nini ukaamua kujiingiza naye kwenye hivi vifaa vya michezo?
Niliamua kujihusisha na biashara ya vifaa vya michezo kwa sababu mimi binafsi napenda sana michezo.
Ndio. Mchezo gani unaopendelea?
Napenda mipira ya miguu hii napenda.
Na unacheza kabisa vizuri.
Kwa kucheza huwa sichezi, labda mazoezi mazoezi tu kidogo nini. Sana sana mchezo wa netball na ninacheza.
Netball.
Netball huwa nacheza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi napenda sana michezo yani. Ndio maana ikanivutia, ikanishawishi kufanya biashara hii.
Okay, mimi nidhani labda ulimuona labda kuna rafiki yako ukaamua utamani naye kuingia.
Hapana.
Lakini kitu kingine nimeona cha tofauti ni kwamba unauza vifaa vya michezo na pia umesema wewe unapenda michezo, lakini mbona sijaona hata jezi yoyote kuvaa?
Yaani ni bahati mbaya tu leo umekuja sijavaa. Navaa sana jezi.
Unajua kila biashara ina faida na hasara. Kupitia hii biashara yako ni faida gani unayopata?
Faida ipo kwa sababu tunapozungumza hivi, kwanza mimi ni mama. Hapa nilipo nasomesha na mahitaji mengine pia, yani tofauti nahudumia familia na mimi pia nina wazee nyumbani na wazazi.
Hudumia familia.
Inanisaidia.
Ni katika biashara hizi mara nyingi kunakuwa na changamoto au vikwazo. Je, kwa upande wako ni aina gani ya changamoto unazokutana nazo katika hii biashara yako?
Changamoto kubwa ni upande wa usafirishaji wa bidhaa.
Au usafirishaji. Inakuwaje changamoto kwa upande wako?
Unajua barabara yetu ya Kigoma hii.
Miundombinu sio rafiki.
Ndio. Kwa hiyo bidhaa zangu natoa mbali huko, kwa hiyo kusafirisha kufikisha hadi huku nakutana na changamoto nyingi.
Kwa faida ya mtazamaji, unaweza ukamuelezea changamoto gani hizo wakati wa usafirishaji wa kuleta hivi vifaa vyako?
Changamoto kubwa kwa mfano mimi natumia mabasi. Bidhaa zangu nyingi natoa Zanzibar, lakini unajua mzigo ukishafika bandarini lazima nitumie basi kuleta huku.
Unasafirisha kupitia mabasi. Na masuala ya ushuru nini?
Kwa hiyo changamoto kubwa mimi ninayoiona hapa, yani ninayokutana nayo ni usafirishaji tu, yani kwa mfano kama masika. Masika inakuwa, wakati wa masika inakuwa shida sana hii.
Wakati wa masika nakupa shida kwa pole.
Unashangaa mzigo unakuja kupokea vitu vimeshachafuka, ndio hivyo. Kwa sababu kuna vipande ambavyo havijakamilika vya barabara hii ya Kigoma.
Inatuletea shida kwa kweli.
Inakuwa shida.
Vipi kwa wateja wako, hakuna changamoto yoyote?
Changamoto ipo japo sio kubwa sana. Changamoto ni kidogo kwa bidhaa zangu mimi, kama nilivyosema ni quality. Kwa hiyo mteja akija hapa kiatu kama hiki, unamwambia hiki kiatu ni 70,000, lazima ashtuke kwa mtu ambaye hajazoea. Nimeweka bei nzuri ili kila muhitaji aweze kufanikisha. Anahitaji aweze kupata.
Sawa sawa. Kwa mtazamaji anayetufuatilia muda huu, anayetutizama muda huu, anayetamani kuwa kama wewe, una ushauri gani kwake? Una ushauri gani kwake?
Ushauri wangu tu, yani ajipe moyo na asikate tamaa.
Asikate tamaa.
Ndio, yani kama yeye ameamua basi
Ana nia kufika kama wewe.
kama ameamua na nia ya kufika kama mimi, basi yeye aanze. Wakumbuke kuna Mungu, Mungu yupo.
Sawa sawa.
Yeye aanze.
Awe na nia, aweke nia yake, pia muombe sana Mungu, aweke jitihada katika kazi yake.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa waliopo Kigoma wanaohitaji vifaa wanakupata vipi?
Kwa wateja waliopo Kigoma, mimi napatikana hapa barabara ya Lumumba, Kigoma mjini, barabara ya Lumumba, jengo la The Wallet. Japo kuna nani ambao wapo mikoani, kwa wateja walio mikoani kuna maduka yetu pia. Kuna mkoa wa Shinyanga, duka linapatikana mtaa wa Kambarage.
Kwa walioko Shinyanga wafike mtaa wa Kambarage, sawa.
Kwa walioko Shinyanga ndio duka linapatikana mtaa wa Kambarage. Kwa walio Singida tunapatikana Singida mjini.
Kwa wale wakazi wa Singida wafike pale Singida mjini.
Singida mjini mtaa wa Majengo, Premier Sport, jina ni hilo hilo, Premier Sport.
Premier Sport, sawa sawa.
Ndio. Tuna duka lingine liko Mpanda, nani mtaa wa Buzogwa, karibu na kituo cha polisi.
Sawa.
Na Tabora barabara ya Madaraka.
Madaraka.
Premier Sport.
Pia kwenye mitandao ya kijamii wanakupata vipi?
Kwa mitandao ya kijamii na Instagram, ukiandika Premier Sport utatukuta, utatupata vizuri.
Kwa wale wanaohitaji mawasiliano zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi wapige simu namba 07 56 58 20 21.
Mtazamaji wa Kikora Media, nilikuwa na dadangu hapa Zainabu, ametuelezea masuala mbalimbali kuhusiana na hii biashara yake. Natumaini umejifunza mengi na umepata mengi kutoka kwake. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Daudi Julius. Kwa heri mpaka wakati mwingine, asante. Hii ndio timu nzima iliyokuletea story iliyokuwa inafanyika katika ukumbi wa The Wallet. Umejionea mengi katika duka la Premier Sport na imani umejifunza mengi. Kikora Media.
Jitambue ni nyota.